Ndio kwanza unatembelea channel yetu, tafadhali bonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa neno subscribe ili uwe mwana familia yetu. Ni kualike leo kutazama story kutoka hapa Kaskazini Unguja, ambapo tarehe 17 mwezi huu wa 4 mwaka 2024 Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alikuwa mgeni rasmi katika shughuli ya uzinduzi wa shule ya msingi iliyopo hapa maeneo ya Donge. Sambamba na mambo mengi, Mheshimiwa Rais ameweza kuzungumza mikakati ya serikali katika ujenzi wa shule bora na za kisasa, lakini kubwa zaidi ameahidi serikali yake itaendelea kuthamini kazi kubwa inayofanywa na walimu ikiwemo uboreshaji wa maslahi yao. Akatolea mfano kama ilivyo taifa la Norway ambao ni moja ya taifa lililofanikiwa zaidi katika sekta ya elimu duniani baada ya kuwalipa vizuri zaidi walimu. Kwa hiyo naye ameahidi kuendelea kufanya vizuri zaidi kuhakikisha maslahi ya walimu visiwani Zanzibar yanaendelea kuimarishwa.
Ni kwamba serikali yetu ina azma ya kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu katika ngazi zote. Na moja ya kazi ambayo tulipanga kuzifanya ni ujenzi wa skuli mpya zenye hadhi kama tunayoiona. Maana zamani ilikuwa skuli kama hii lazima itakuwa ya sekondari au ya juu zaidi. Leo tunajenga skuli za ghorofa za msingi. Ni jambo la faraja sana, na kama tulivyosikia ziko nyingi mno, na tutaendelea kuzijenga mpaka tutimize azma yetu ya kila darasa wasisome zaidi ya watoto 45, na mkondo kwa maana ya shift uwe mmoja tu. Watoto wasiingie mchana wala jioni, iwe asubuhi basi mkondo mmoja. Tunafurahi kwamba azma hiyo kwa hapa Donge imeshatimia. Watoto watasoma kwa mkondo mmoja, watasoma chini ya watoto 45 kwa kila darasa. Sina shaka uwekezaji huu baada ya muda tutaona matokeo yake, kwa sababu walimu sasa wataweza kusomesha vizuri. Watoto wanaokuwa zaidi ya 100 katika darasa moja kuwasomesha tabu sana. Natambua kwamba sasa watoto watasoma vizuri na baada ya muda mfupi tutaona matokeo yake katika mitihani ambayo itafanyika huko mbele ya safari wanapokwenda. Sasa tumejenga madarasa, lakini hatukujenga madarasa peke yake. Tumeweka vifaa vya kisasa vya kujifunzia na kufundishia. Kwenye skuli zetu hizi kutakuwa kuna maabara, kutakuwa kuna maktaba, kutakuwa kuna vyumba vya kompyuta. Na kama tulivyoambiwa hapa na wizara kwamba vifaa vimeshafika. Mimi nimeingia katika skuli mule ndani, nimeona yale madawati, sehemu za kukalia watoto za kisasa sana. Nimefarijika sana. Napewa taarifa vile vile kwamba vile vifaa ambavyo vimekwama pale bandarini tayari utaratibu umeshafanyika, vinatoka, na baada ya muda mfupi sana tutakuja kufunga kompyuta zenu hapa ili skuli iwe imekamilika. Lakini vile vile kuna swala zima la ajira za walimu. Dr. Khalid alisema hapa, kukitokea mafanikio mara nyingi kunakuwa kuna changamoto za mafanikio. Leo tuna madarasa mengi kuliko ilivyokuwa awali, maana yake tutahitaji walimu wengi zaidi. Hiyo nayo inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo nichukue fursa hii niwatake Wizara ya Elimu kuhakikisha kwamba ule mpango wetu wa kuendelea kuajiri walimu wengi waendeleze, ili tuwe tuna walimu wa kutosha, isije ikawa tena hiyo changamoto. Lakini sambamba na ajira za walimu kuna kuboresha maslahi ya walimu. Ndugu zangu, mimi napenda niseme kwamba sisi sote tuna fani mbalimbali, lakini tutake tusitake, mwenye fani muhimu kuliko watu wote ni walimu. Mimi nisingefika kuwa daktari kama nisingekuwa na mwalimu aliyenitoa kule chini. Lakini kwa bahati mbaya sana, tunaweza kila siku zikienda tunaona maslahi ya walimu ndio yanakuwa duni zaidi. Lazima tubadilishe hiyo.
Katika dunia hii tuliyokuwa nayo, nchi iliyopiga hatua kubwa kuliko zote katika elimu ni nchi ya Norway. Na unajua kwa nini? Kwa sababu wao hakuna fani wanaomlipa zaidi kuliko fani ya ualimu. Wale wanaopata Division 1 wale wote wanachukuliwa kwenda kwenye ualimu. Sio kinyume chake kwamba wale wanaofeli ndio waende kwenye ualimu. Kwa hivyo lazima hii eneo tuliangalie vizuri ili ile elimu tunayoitaka mbele ya safari iwe nzuri zaidi. Ni lazima tuangalie maslahi ya walimu. Na hilo tumeanza kwa kadri ya uwezo wa serikali. Nadhani walimu mtakubaliana na sisi, tumeanza na tutaendeleza katika swala zima la maslahi ya walimu. Ndugu zangu, nitoe ujumbe sasa kwa wananchi mliopo hapa. Nataka tuhakikishe kwamba kila mmoja, kila mzazi apeleke watoto kusoma katika skuli zetu hizi. Tuhakikishe tunayalinda majengo haya. Majengo haya ni mazuri kwa kweli. Nimeingia mule ndani, kwa kweli kiwango kimeridhisha kabisa. Na nichukue fursa hii kuwapongeza wakandarasi, wamefanya kazi nzuri. Mshauri elekezi kafanya kazi nzuri. Wasimamizi wa Wizara ya Elimu wamefanya kazi nzuri. Kazi iliyobaki sasa iko mikononi mwetu, tukikabidhiwa lazima tuyatunze. Tunapokuja miaka mitatu minne baadaye tukute yako katika hali hii, asije kawa yameharibika. Hii ni kazi ya sisi tuliokabidhiwa majengo haya, tuhakikishe tunayatunza. Lakini vile vile napenda nitoe wito kwamba wazazi mtoe ushirikiano kwa kamati za skuli ili kazi ya kusomesha watoto wetu ifanyike kwa ufanisi zaidi.